Magadi yako ambayo tayari umeyatengeneza kwa kuyaloweka na maji mengi kulingana na chakula chako ni kiasi gani. Kwa hiyo yale magadi yakitoma vizuri, unakuja unaweka kwenye kile chakula. Hakipikwi na maji, kinapikwa na yale maji ya magadi. Sawa? Kikisha anza kuchemka, kina asili ya kutoa povu. Unatoa povu, unaliweka pembeni. Unatoa povu, unaweka pembeni mpaka linaisha. Likiisha basi unaweza ukaweka mafuta ama Blue Band yako ukaanza kusonga kile chakula. Ukiwa unakisonga pembeni kuna maji yako ya moto yanachemka. Ukishamaliza kusonga kikalainika kabisa, unachukua maji ya moto unaweka kwenye kile kiburu, kwenye kile chakula. Mwisho wa siku unachukua mpekecho unapekecha, basi ndo unapata kiburu. Ni ndizi mshare. Ukiikosa sana basi ndo utatumia kimalindi tumia, lakini sana sana kwa sisi Wachaga huwa tunatumia ile wanaita samli ama siagi ya ng'ombe, mara nyingi wanatumia hiyo. Lakini sasa kwa huku kwa kuwa ni adimu, basi unatumia mafuta yako yoyote unayotumia kupikia chakula. Kinachukua dakika 15 20, hakichukui muda mrefu. Sisi tuko kwenye grupu la Wachaga na taarifa yetu kiongozi wetu ni Declan Urasa.